Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewakosoa viongozi wa serikali jumuishi akiwahusisha na tuhuma za kuwafadhili wahuni waliovuruga mkutano wa kampeni ya Linda Mwananchi kaunti ya Homa Bay pamoja na mkutano wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kaunti ya Nakuru. Akiwahutubia waumini katika kanisa la Redeemed Gospel Church Kathimani Township, Kalonzo aidha amemshutumu Rais William Ruto kwa kushindwa kutimiza ahadi yake ya kukomesha magenge ya wahuni katika siasa za nchi. Karoli Vincent na kina cha taarifa hii.
Kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, huku matumizi ya wahuni yakizidi kujitokeza katika mandhari ya siasa nchini Kenya, kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka hakusita kuwashutumu moja kwa moja baadhi ya viongozi wakuu wa serikali jumuishi kwa tuhuma za kufadhili wahuni kuvuruga mikutano ya upinzani. Akiwahutubia waumini katika kanisa la Redeemed Gospel Church Kithimani Township, Kalonzo alihusisha vurugu zilizoshikishwa wakati wa mkutano wa Linda Mwananchi Homa Bay na mkutano wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua Nakuru na kuingiliwa kisiasa. Kalonzo amemshutumu Rais William Ruto kwa kushindwa kutimiza ahadi yake ya kukomesha tatizo la matumizi ya wahuni katika siasa. Kalonzo pia amemlaumu Rais William Ruto kwa kumdhalilisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akimwambia kuwa Ruto anafaa kumpa kiongozi huyo mstaafu heshima anayostahili. Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama cha DP Justin Muturi amelaani kuvurugwa na kushambuliwa kwa timu ya Linda Mwananchi Homa Bay pamoja na kushambuliwa kwa waandishi wa habari, akionya kuwa vurugu za kisiasa zinaweza kuweka mfano hatari kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hali ya kisiasa inaendelea kupamba moto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, huku viongozi wakitoa wito wa uhuru wa kutoa maoni ya kisiasa na kukomeshwa kwa vurugu pamoja na vitisho katika kampeni za kisiasa. Vincent Karoli, Runinga ya K.